Hichi ni kipimo, hili ni boksi, hichi ni kipimo ambacho kina kila kitu chake ambacho kinafanana. Na niwaambie neno moja, sihusiki na sihusiani na vipimo hivi kuanzia nilichokianza mwanzo, cha pili mpaka cha tatu, ila mimi kama Msigwa, kitu ambacho tarehe zake ziko tofauti sikubaliani nacho. Na pointi ya kwanza muhimu, mtu anayetumia 4A9, ushauri wangu kwake atumie kipimo ambacho kila kitu chake kiko sawa. Sasa katika uchunguzi wangu, na hapa niseme maneno machache sana, tafiti vyovyote itakavyokuwa, asili yake ni kutafuta, na kila mtu ana mtazamo wake wa kutafuta. Sio mimi nikubaliane na wewe au wewe ukubaliane na mimi, hapana. Kila mtu yuko kwenye njia ambayo anaiona ndiyo sahihi. Njia anaiona mimi ndiyo sahihi, ikiwa ni kipimo cha kwanza, ikiwa ni kipimo cha pili, ikiwa ni kipimo hichi, kikiwa tarehe zake zinafanana, mimi niko tayari kupokea majibu ya mtu akiwa ana mistari miwili, akiwa na mstari mmoja. Sasa niliahidi nitatoa ufafanuzi. Kazi yangu kubwa ilikuwa ni kuchunguza tatizo liko wapi kwenye kipimo ambacho tarehe zake ziko tofauti, kwenye kipimo ambacho tarehe zake ziko sawa. Tatizo ni nini? Na kwa nini ni washauri watu watumie kipimo ambacho tarehe zake zinaoana, kiwe kile cha kwanza au kiwe cha pili au cha tatu. Nafikiri hapa nimekazia, utanielewa vizuri zaidi. Kwa nini mtu atumie kipimo ambacho tarehe zake ziko sawa? Kwa nini mtu asitumie kipimo tarehe zake haziko sawa? Kwa hiyo ushauri wangu kwa watu wanaonifuatilia kwenye mitandao na wanaotaka kutumia dawa ya 4A9, aende akatumie kipimo ambacho kiko sahihi. Sasa yanakuja maswali ambayo kwa mtazamo wangu nashangazwa na maswali haya, lakini huenda ni mtazamo wangu, si mtazamo wako. Huenda ni mtazamo wangu, si mtazamo wako. Kwa hiyo nitakuonyesha picha ya vipimo vyote, alafu nitoe ufafanuzi, nianze kujibu hizo nukta muhimu.